Assalamu alaikum warahmatullah. Nimeomba na mimi nishiriki katika chano hiki chenye zakula zingi, hata kama kwa dakika chache, na pale nilipoongea hasa ni kwa siruhusiwi kwa kiafya yangu nizungumze mubashara mpaka kwanza niketi kidogo, kisha ni kuzungumza, sababu ile thawarani damu na kuzungumza na thawarani alkalim hazipambani, shati moyo ipe nafasi. Na alhamdulillah, bila shaka tumepata faida kubwa sana kwa Adayat al-Kabir al-Imam Al-Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh. Ametupa mengi kwa muda mchache huno tulikuwa naye siku 4-5, tumepata mengi sana, na hii ndio kazi yake, mchana na usiku, hapumziki. Hizi siku tatu tu mambo aliyofanya sisi wenyewe tumechoka, lakini tumeona yeye bado kana nishati, hajachoka. Na hasibasi amalize hapa, kuna na mangine, kuna na mangine, ende Nairobi, ende wapi, ende wapi. Hili ni himma kubwa sana. Hii katika elimu ya tasawuf yaitwa alfutuwa. Alfutuwa ni kuifanya fata, sababu Qur'ani imesifu sana alfata, innahum fityatun amanu, imesifiwa. Kisha baada yake akasifiwa samina fatan yadhkuruhum. Fitya ni wale ambao kwamba ni wavulana au ni maavuru wa kiroho, sio mwili, wako tayari kujitolea. Wa asaf shadid atakallam bisahiria walhabib, ولكن كما قيل له إنه يعرف السواحلية ولا ندري كيف عرف السواحلية. بس fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Fitya ni mtu ambaye kwamba saa zote hachoki. Kitu kama hiki mmekiona kwa watu maalum, wengine sikuona. Kwanza ni kwa Imam Al-Qutb Al-Habib Umar bin Ahmad bin Abubakar bin Sumait. Huyo alijawezi 80 katika mambo, lakini hukumuona kuchoka kabisa. Sio kuchoka, idha jalasa yajlisu jilsatan wahida min awwal tulu shamsi ila zawal hatta la yughayyiru aljilsa. Kiketi kitenda vile vile, hata ika miguu yake mkono wake alipoweka hutingisiki. Hata ule mzungu katika ndege akamwambia ma hadha bashara, huyu binadamu. Ameketi masaa 6 katika ndege bila kuzungua, akaslimu kwa sababu ya kuketi tu. Aslama min ajli aljilsa. Al-Habib Umar utamwona saa zote una istidad, yalbasu libasahu alkamil daiman walau fi baitihi walau fi ghurfatihi. Fasaltu faqala yajini rijal, au rijal sijui watu gani wenyewe elewana katika lugha. Wa pili nimeona na futua na Al-Habib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad, kana yatanaqal siku za hafalati hapa, hafla 4-5 siku, ende hapa toke ende hapa. Baada ya kupata ile ajali, lakini hakuchoka. Yeye ni munkasir arrijli, lakini ni munsharih. Na mara nyingi akaniambia wasir zaminan wanhad kasiran fahadhuka albatalatu in akharta azman lisihati, inuka ni kitewi na umevunjika, simama, hadhi yako itakuwa ni uzivu in akharta azman lisihati. Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al-Haddad alikihudhuria mambo mpaka sisi wenyewe tukimsikitikia, lakini mwenyewe alikuwa hasikitiki. Na mwingine tulimuona tabia kama hiyo na Alhabib Abdul Qadir ibn Ahmad bin Abdurrahman Saggaf. Hawa ni baadhi nubdha nukhba min saadatina Ali Baalawi ambao walifaulu kwa kuvumilia zaidi kufaulu kwa jihadi, walifaulu kwa mujahada kuliko kufaulu kwa jihadi. Tangu babu zao, ukisoma zile nishati za kina Sayyidina Al-Faqih Al-Muqaddam, ukisoma nishati za Sheikh Abubakar bin Salim, ukisoma nishati za Imam Al-Haddadi, kupanda majabali kwa mikono, kana yatlu al-jibal bil yadi, alikuwa hachoki.
Ukisoma nishati za watu kama hawa utaona hawa kama alinena zurtu Tarim faraaitu malaikata bisurati albashar. Tarim kuna malaika bisurati albashar, malaika washio madarasa mailmu manini na hawachoki. Na hiki kitu ambacho kwamba tumekiona sasa kwa Alhabib Umar ibn Muhammad bin Salim al-Hafidh, utamwona amechoka mwili lakini roho yake haikuchoka, na akiingia kayangu angia kwa nashati, hangii na yeye basi hapana, yaingia kwa nashati na uko tayari. Kama kuna hafla sasa ataendelea, na kama kuna nyingine saa 8 ataendelea, na kama kuna nyingine saa 10 ataendelea, kama nyingine magharibi, kuna nyingine baada ya isha. Sasa matatizo sisi hatufikiri kwa huyu mtu ni binadamu na unakuchoka unakusindia, humbandika tu, madamu hachoki hana neno. Wewe mbona hufanyi? Mushkili ni wewe, hela jaribu kumwandama tangu asubuhi mpaka usiku, saa 6 usiku, wewe tu siku moja tu utakuwa mgonjwa. Yeye maisha yake hachoki. Sasa sisi ndio taka tumpimie huyo amesikia kiomo hichi, kama mimi huwa nimechoka, ahiba linnasi ma tuhibu linafsi, mimi kifika namna hii huwa nimechoka, na huyu nikadirie naye amechoka kama mimi. Lakini pamoja na yote ni himma kubwa sana, na Mwenyezi Mungu amempa taufiki katika dunia mzima, ameamsha, ameitwa sahwa kubwa ya Kiislamu, na sahwa kama hii matunda yake ni haya. Leo kwa kwetu tangu juzi tumeshirikiana naye na tutafungua Kismul Banati ambayo itafunguliwa hapa, kuna na mangine na mangine. Hii na mimi nimeambia nishiriki, na mimi nimeshiriki kwa muda mchache, sikutoa khutba, nimeeleza waqi. Maana kitoa khutba yataka na maaya na mahadithi, lakini nimeeleza ile waqi na waqi itatosha kwa ndio tufanye namna hii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu warahmatullahi wabarakatuh.